Jamani, huyo ndo Sam Silver.
Ewa.
Wimbo unaitwa Jamaica. Kuna kitu nakipenda kutoka kwako Sam. Unapenda unachokifanya na nadhani kwa hilo utafika mbali sana. Kuna siri kwenye kupenda unachokifanya, hautumwi, huagizwi, haugeuki kuwa jini.
Asante sana.
Si unajua majini ndo yanatumwa, ndo yanaagizwa.
Of course.
Kwa hiyo bidii najua itakuwepo, na sio itakuwepo, ipo, kwa sababu kwa habari ambayo umetupa I was like, oh, jamani nyie, yeah. Kwa hiyo sasa hongera, wimbo ni mzuri kama kawaida yako.
Asante sana madam.
Waribu, tuje kwenye maisha halisi sasa ya huu wimbo.
Yes. Ndio. Wimbo unaitwa Jamaica kama ambavyo tumeusikiliza. Ni wimbo ambao niliandika story, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anasimulia. Unajua mimi napendaga story, so nazigeuza kuwa nyimbo.
Yeah.
Alikuwa na mtu wake ambaye amesoma naye toka huku chini. So unajua mkiwa mnasoma huku chini, bwana wewe mimi ndo wa kwangu, ndamuoa, unamtambulisha mpaka nyumbani. So unafahamu zile.
We
Wazazi wanakuwa wanajua, lakini sasa baadaye alibahatika kwenda kusoma nje ya nchi.
Jamaica.
Yes, sio Jamaica, ni nje ya nchi. Sasa niliona tu nitumie jina Jamaica ili at least lilete tafsiri tofauti. Tumezoea mtu anaenda kusoma Uingereza, Marekani, wapi.
Okay.
Sasa ukizingatia na sifa za Jamaica kama ulivyoanza kutaja mwanzo, kila mtu ana imagination.
Yeah.
Lengo ni kumtamanisha mtu asikilize wimbo, lakini baadaye apate okay. Kwa hiyo mtu anaweza kusoma hata Kenya tu.
Yeah, ndio.
Yes, dadangu Asha atakuwa shahidi, anaweza kusoma Kampala tu. Lakini mambo akawa ovyo.
Ai, basi hapo bichwa kaa lote.
Ai, nyie niache.
Yeah, anaona raha. Yaani
Yes.
Lakini kwa nini iwe ovyo?
yaani basi hapo anaona raha bichwa.
Basi na wale walio Jangwani pia.
Yeah.
Mwenzangu hatutagiane.
Yes, kwa alivyoenda kusoma kule, baada ya muda kidogo anampigia simu apokei, anamwambia niko busy na nini.
Maskini.
Baadaye akaja kumwambia mimi na mtu wangu bwana, na mtu wangu na usinisumbue. Yes, kwa hata sijuani na wewe. Inasikitisha sana kwenye mapenzi, inatokea mtu wanasemaga long distance relation haifanyi kazi, lakini ikitokea mna mapenzi ya kweli it's okay.
Yeah.
Inakuwa sawa. Yes. Unajua mapenzi yanahusisha hisia. Hisia ni mguso wa ndani wa mtu. Sasa kama ni mguso wa ndani wa mtu, mtu unaweza ukawekeza kila kitu chako, hisia zako kwa mtu, lakini baadaye asikukumbuke.
Yeah.
Yes.
Ila ndo akome baada ya kusoma
Akaenda kuolewa.
Mtumi.
kaanzisha mapenzi shuleni. Shuleni kuna ndio mapenzi
Uovu tu ukasoma.
Na si mbona mmeamini kwamba nilisema kaenda kule matokeo kakutana mabovu.
shuleni. Umeona?
Huyu kidogo nimeishi kwenye idea. Ila mimi kitu ambacho nimekigundua kwa Sam Silver, kama marafiki zake wana bahati mbaya hivi.
Yeah.
Yaani sijawahi kusikia kwa sababu kama yule Marina alikuwa ni wewe ama ni rafiki yako pia?
Eti
Of course ni rafiki.
Haya, kuna ile nyingine kwa bibi.
kwa bibi.
Ah, Marina si ndio ile ndio kwa bibi.
Kuondoka bibi, yes.
Kwa bibi ulikuwa wewe
Yes, nadhani
Kuna
mwenyewe.
hiyo Vanessa.
Vanessa
Vanessa
Yes, alienda kuolewa Iringa.
nayo pia ni rafiki yake. Hii Jamaica tena.
Kwa bibi si ulikuwa wewe mwenyewe ndo alikukutana.
Aseme tu
Sasa nyingine ukuta hata hii Jamaica inamuhusu huyu.
Anazuga rafiki rafiki.
Kwa sababu mimi yani kwa sababu mimi naona kwa nini marafiki zake Sam tu ndo wanapigwa na matukio.
Alafu anavaa kama yeye. Samu unatuchenga, Samu tueleze ukweli.
Unajua
Sema tu.
Marafiki zako
jana nilikuwa nimepost status na rafiki yangu mmoja yuko Kigoma.
Ehe.
Alikuwa ameniambia ni Sam, wimbo uliniandikia mimi nini? Nikasema no, hapana, mimi nilikuwa na sababu stories zipo, hata nyinyi katika kuzunguka kwenu mtakuwa mmesikia stories.
Haiwezekani.
Sio tu Jamaica au nje ya nchi. Kuna mtu anakuambia yuko Mbeya, anakuambia ni mpenzi wangu alivyoenda Dar mawasiliano akaisha.
Ndio.
Nyie.
Yes, baada ya kurudi arudi mpya. Yaani arudi na mtu na nini. Hizo zinatokea. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kuiweka katika sasa uhalisia kwamba at least nifanye mtu anaweza kasikiliza nyimbo. Vitu watu wengi sana wana vinawakuta hivi vitu.
Ni kweli.
So hapa tunaweza kutoka tu mtu hapa saizi serikali imehamia Dodoma. Alikuwa mtu wangu da hapa sasa amehamishwa Dodoma, mambo ovyo tena. Yes, sasa nilitaka imagination kwa sababu dada zetu unasikia bana mimi nikishapata mzungu wewe wa nini? Kuna siku moja kuna mtu mmoja juzi akananiambia hata angekuwa dada yako Sam, amekutana na mzungu ange.
Eti jamani, hebu sema kweli. Sababu sema, sababu yani kama uko unasoma mind yangu. Mimi mwenyewe. We thubutu.
Ungekasirika kupata shemeji mzungu?
Umeona sasa?
We naijua familia yenu ilivyo.
Umeona?
Najua.
Kwa sasa
Kwa hiyo ngoja kwa hiyo yani wewe unamwacha mpenzi wako wa huku kisa tu umeenda kukutana na mzungu ile rangi na zile singa au kuna kipi cha ajabu?
kwa sababu ya mzungu. Umeona, kwa hiyo ipo na imetokea kwa watu wengi. Sasa jana nilikuwa na hivyo juzi nikwambia sister alikuwa ananiambia Sam, hata mimi dada yako ningempata mzungu ningemwacha.
Yeah. Ehe.
Nikasema okay. Kumbe reflection ipo na ina uhalisia. Kwa ndio maana nikaamua niandike wimbo wa Jamaica kwamba mtu alikuwa na mpenzi wake, mnapendana kweli kweli, lakini baada ya kwenda tu kusoma nje akarudi na mambo mengine, ana mpenzi wake mwingine, kisa amempata mzungu akamwacha kabisa. Yes.
Hebu tuje kwenye wewe unachokiamini kuhusiana na swala zima la mapenzi binafsi. Unadhani inaweza ikafanya kazi au isifanye kazi ya mapenzi ya mbali? Wewe tu unaamini nini?
Kwa mimi naamini, lakini yana changamoto kwa sababu yalishanikuta. Yes, mimi nilishafanya investment ndani ya miaka 4 ya kumpenda mtu na nikawekeza vitu vingi sana kwake. Kwa sababu ya umbali, dakika za mwisho sasa nakumbuka nimejipanga, nimemwambia wazazi naenda kutoa mahari kabisa. Naenda kutoa mahari, wazazi wangu wamejipanga. Sasa miezi 6 ya mwisho nilikuwa nimemwambia aende nyumbani kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Kagera, yeye yuko Mbeya. Nenda nyumbani basi kwa mama akamsalimie na nini. Mama akasema mwanangu chombo hicho. Usichelewe, nitauza ng'ombe zangu wawili huko Kyela, huyu mtoto tu uoe.
Aingie ndani.
Yes, sasa baada ya kufika mwezi wa 12, ilikuwa imepita karibu miezi 6, tumetuma washenga, tukamkuta yule mwanamke ni mjamzito.
Asante.
Yeah.
Na mjamzito wa miezi 6, maana kipindi naenda kwa mama alikuwa mjamzito wa mwezi mmoja. Umenielewa? Kwa hiyo ilishanikuta.
Ndio.
Moja alianza kuomba msamaha baadaye, unajua na nini, ulikuwa mbali na nini. Sasa vitu vinakimbia kwa sababu mtu unaweza kuwa na malengo na mpenzi wako, lakini baadaye yeye hana malengo yale, au akahisi kama unamtania.
Naye.
Hasa sisi wanaume ambao tunasema jamani, yeye nivumilie leo na kesho kutwa nijipange kwanza, kwa sababu maisha ya ndoa ni kujipanga. Huwezi kuanza kumchukua mtoto wa watu unakaa naye haujajipanga. Lazima ujipange, uhakikishe kuna huduma zote zinazotolewa kama mwanaume unapaswa kuzitoa, uwe na uhakika nazo. Yes, inawezekana. Kwa hiyo alinikuta, naamini mapenzi ambayo yana changamoto kubwa sana. Na ni rahisi sana ku break up ukiwa na mtu wako mbali, kwa sababu moja, labda huyo mtu umemfungia. Lakini kama ana interact,
Kwa maana kumfungia kwa maana ipi? Umemuoa.
sio hivyo.
Umemficha yani kama.
Ninachomaanisha asionane na watu.
Yeah.
Unajua mapenzi ni hisia yanayotengenezwa na ukaribu na watu unaokutana nao kila siku.
Yes.
Asikudanganye mtu. Yaani jamii yenu mnayokutana nao kila siku na ndio humo mtakuwa mnapendana. Ni rahisi sana mtu kupendwa na wafanyakazi wenzake, ni rahisi sana mtu kupendwa na watu majirani, ni watu rahisi sana kupendwa na mtu ambaye anakutana nao kila siku.
Yeah. Na majirani. Ni kweli.
Ushakutana na mtu anapendwa na conductor, kwa sababu unakuta usafiri anaotumia ni ule ule kila siku.
Ni ule ule ndio.
Mtu anatoka na boda boda kwa sababu yule yule ndo anakutana naye kila siku. Sasa hata matamanio yanatokana na nini?
Naam.
Na kumuona yule mtu kila siku, na interact, kuna vitu unaanza kuvutiwa naye. Yes.
Ni kweli yule aliyosema. Mimi kuna gari moja ilitokeaga coincidence.
Okay. Okay.
Wambea.
Umbea wetu nini?
Antena zimesimama.
Sasa jamani, share.
Msikie.
Sharing is caring.
Alafu ana ile alihusiani kabisa na mambo ya sharing is caring. Napeleka
Aya, sawa.
Sasa ana anahusikaje jamani?
message mpaka namjua. Mimi namjua.
Hata saa yupo hapa.
Basi ngoja niwape story.
Tupe story.
Yeah.
Ilikuwa kila alfajiri nakutana na hiyo hiyo daladala napanda wakati naishi huku Salasala.
Gari. Sawa sawa.
Kila nikinini napanda. Alafu najikuta yani mimi ndo nakuwa sio alikuwa anapaki maeneo ya pale pale.
Takuwa ilikuwa gari
Inawezekana.
Unakuta mimi ndo nakuwa wa kwanza.
nyeupe.
Alafu naenda kukaa mbele pale.
Kwa dereva kule.
Pole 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 dereva sasa kunielewa.
It was a calling, sema uliipuuzia.
Ah, wewe.
Kabisa.
Tulia.
Tulia vipi?
Tulia mtoto. Yaani kweli bwana.
Kwa mkabadilishana namba za simu.
Akachukua kabisa namba yangu, nikaona huyu ananizingua.
Si ukampa, sema umempa eh.
Of course yes. Of course nilimpa. Yeah, kwa sababu mi kazi ninayofanya chochote kinaweza kikatokea. Siwezi nikakunyima nambari ya simu.
Yeah.
Inaweza katokea tukio afu mimi hilo tukio likanipeleka duniani.
Yeah.
Umeelewa, kwenye reporting yangu watu waka
Maana sasa hivi uko Pluto.
Pola pola Pluto. Baadaye nikaja kumblock nikaona kumbe hana issue, analeta yale yale.
Ishu mtu anakueleza hisia zake.
Wewe hisia zake.
Ah.
Hisia. Kwa hiyo unachokisema Sam, I agree kutokana na ile kuona naona nani hapa juzi alituambia nimempenda mtu ambaye hata sijatarajia, alituma message.
Kipo.
Kuna mtu ana yeye na amemuoa, yani yeye amemuoa, lakini hakutegemea
Yes.
Kama angemuoa.
kama angempenda vile, mpaka anahisi kapewa limbwata na yule.
Umeona eh? Lakini kwa sababu gani?
Of course alikuwa kuonana kila siku.
Ile ya kuonana mara kwa mara ya
Yes. Kama nilivyosema, yani hata saikolojia ina upendo inaanzia kwa watu ambao unakutana nao.
ina support.
Yes, na ndio maana ukiona kuna jamii za watu, ukienda hata Pemba, huyu Mpemba Wawete anaweza akatusaidia. Kule wanatunza sana wake zao ndani.
Ndio.
Yes, wanatunza sana wake zao ndani kwa
Kwa sababu yani
Hata markiti wanaenda
sababu
anaenda mwanaume.
wanaume.
yes, kwa unakuta mtu anaenda kuemea huko magengeni ni mwanaume kwa sababu anaamini kupitia kuonekana, kushirikiana na watu, kukutana na watu, anaweza akapendwa na watu wengi.
Hakika.
Yes, kwa mapenzi yanaumiza jamani.
Yanaumiza sana.
Mimi hapo kwenye mapenzi nataka nikuulize kitu kimoja, kwamba wewe sasa Sam umeoa pasi na shaka eh?
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati unamchagua wifi yetu kuna vitu gani ambavyo ulizingatia na ukasema kwamba huyu anafaa? Kwa nini ni amekuuliza swali hili, alafu na wewe utakuja kusema kuna kaka ambaye yuko kwenye hali ya mtanziko.
Na anatamani awe mwanamke.
Yaani kuna mwanamke ambaye alikuwa naye, walikuwa na mahusiano tangu wako chuo mwaka wa pili, wameenda kwenye mahusiano yale wakajaliwa kupata mtoto, hawakufunga ndoa, wamejaliwa kupata mtoto, wakawa wanaishi wote hapa Dar es Salaam na wamekaa pamoja kwa takriban miaka 10. Yule mwanaume yeye akamwambia yule mwanamke, mimi sitaki ufanye kazi. Kwa hiyo akapambana, akawa anatafuta pesa, anampa pesa ya kufanya biashara. Anasema ameshampa mtaji mara nyingi sana, lakini biashara hazifanikiwi. Sasa yule mwanaume akawa amepata kazi mkoani, yule mwanamke akabaki Dar es Salaam na mtoto ambaye wamejaliwa. Alivyofika kule akakutana na dada ambaye ameumizwa kwenye mapenzi. Yule dada akamwambia, mimi naomba uwe rafiki yangu ili unipe moyo, nifariji fariji.
Nafariji.
Kweli wakawa marafiki, lakini mwisho wa siku wakajikuta wamezama penzini. Kwa mujibu wa mwanaume anasema kwamba huyu dada ambaye amekutana naye mkoani anaona ni mwanamke mwenye akili ya maisha, na tangu amekutana naye ameanza kufanikiwa kibiashara. Kuna wakati alijaribu kujitenga naye akawa yuko vibaya kiuchumi. Kwa hiyo akamwambia huyu mzazi mwenzie kwamba yeye awe mchepuko, kuna mwanamke anakutana naye mkoani anataka kumuoa.
Kubwa jongo. Makubwa jongo.
Sasa na huyu mwanamke anasema, yani mimi niwe mchepuko, miaka yote nimekaa na tumepata mtoto. Anasema mimi sihofii yeye, lakini nahofia yule mtoto ambaye tumempata, kwa sababu siwezi kumchukua yule mtoto kumpeleka kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke hana muda wa kulea, yuko bize.
Sam, tuko saa ya 3 ya Mamamia.
Yes.
Sasa twende break.
Okay.
Sawa?
Yes.
Afu akija ataniambia unamsaidiaje mtu kama huyu sasa.
Turudi tunaanza kujibu, sawa eh?
Okay, sawa.
Ametoa yani wimbo wake unaitwa Jamaica. Huu wimbo upo kwenye albamu sasa ya pili.
Album yake ya pili. Yeah.
Ewa.
Ya nakumbuka mapema mapema mwaka huu tuliwahi kuwa naye, lakini ilikuwa ni kwa albamu ile.
Yeah.
Alafu ile ndio ilikuwa albamu ya kwanza eh. Kwa hiyo hii ndio albamu ya pili.
Yes, ndio ya kwanza. Hii ya pili, yes, sure.
Umecharuka.
Umeona ya poi.
Samu boy.
Na imagine hapo ndo pia yuko kazini mwajiriwa eh?
Oh. We.
Of course ndo naenda kuwa msanii wa kwanza mwenye album mbili ndani ya miaka miwili.
Yeah.
Wacha.
Yes.
Au unajuaga kujipakulia minyama mdogo wangu.
Asisi data zinaongea.
Ndio.
Ala.
Ukienda pale kwenye top list pale za Watanzania, wani wasanii wa Kitanzania wenye album mbili, nadhani na nani pia anakuja kuja anataka acha album nyingine Harmonize.
Wengine wana data afu hawasemi. Nani?
Kwa ndani ya miaka miwili anaweza kana album nyingine.
We bwana, kwa umevunja rekodi za kina Alikiba, hadi ngapi sijui.
Yes, na album Diamond ana album toka miaka 10 imepita ana album size.
Oh.
Kwa lakini mimi nina album mbili ndani ya miaka miwili.
Wow.
Kwa hiyo ni rekodi pia. Lakini pia sio album tu kwamba nimeweka mangoma. Nimeweka nyimbo zina yani zina nani?
Zina
Vyuma
Zina message.
message.
vyuma, yeah.
Yes.
Kwa mfano ile kwa ile jamani, mimi kwa bibu ule wimbo jamani.
Umeona
Ngoja turudi nyuma.
Bado nao mpaka kesho.
Anyway, ile albamu ile inaitwa Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Yes, tuko juu yani Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
We chezea. Samu umenitoa machozi. Msikilizaji, umenitoa machozi.
Yes.
Hapa mwenzenu naongea, huu ni mwaka wa 3 niko chini sijanyanyuka kitandani. Anaongea hivyo. Nilimpambania sana mwanamke wangu toka mwaka 2016. Lakini kasahau hivi ninavyozungumza, kasahau kila kitu. Ningalipo kitandani, taarifa nimezipata. Ameshafunga pingu za maisha.
I say it's pain.
Umeelewa eh? Na mbaya zaidi, mtoto wangu kambadilisha jina.
I say it's pain, inaumiza sana.
Yeah.
Mapenzi.
Hivi ndio visa. Nampongeza sana Sam kwa utunzi mzuri wa mashairi.
Shukrani sana.
Lakini pia sauti yake. Huyu kaka ana sauti tamu sana.
Asante sana. Shukrani.
Wewe mwanamke au ni mwanaume? Wewe msichana mvulana alotuma hiyo message?
Jamani, kwani hawezi kumsifia?
Kauliza.
Anaitwa Joshua.
Nimeuliza tu, kuna ubaya gani? Haya sawa.
Umeridhika? Umesikia ya sauti?
Yeah, of course.
Na ila sauti kweli kabisa Sam.
I say nashukuru sana.
Ila sauti.
Nashukuru sana.
Yaani ukiongea na kuimba vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Ya, turudi kwenye ile swali ambalo Youth aliuliza. Kama utakumbuka. Yaani kwa kifupi tu, yani aina ya mwanamke.
Yes, of course. Of course, ilikuwa swali la kwanza na la pili. Kwa sababu swali la kwanza alikuwa anauliza kuoa, nilivyokuwa naoa nilikuwa naangalia nini.
Unaangalia nini? Uangalie kwa mwanamke yani.
Yes, cha kwanza moja nilikuwa natamani tu mtu awe mcha Mungu. Hicho kilikuwa cha kwanza. Awe mtu ambaye anatambua uwepo wa Mungu, awe na hofu ya Mungu.
Lakini cha pili ni utambuzi wake mwenyewe binafsi, kwa maana ya determination.
Kujielewa.
Awe anajielewa, kwa maana awe anajua anafanya nini, anaenda wapi. Kingine ni mtu awe ambaye ana upendo na kunijali, kwa sababu unaweza ukapima upendo wakati upo naye nje, lakini ukiingia ndani upendo ukapungua. Lakini ni mtu ambaye nilisimulia ile story mwanzoni, ilikuwa ni 2019. Kwa hiyo ilipita mimi miaka miwili mitatu ndo nikaja kuoa tena. Kwa hiyo nilikuja kuoa 2021. Kwa hiyo sasa ni baada ya kuona ni mtu ambaye of course nilikutana naye kwenye shughuli zangu za kanisani pia. Yes, tulikuwa tumeenda zangu Iringa huko, nikakutana naye ndo nikaanza kumpenda hapo hapo. Tulikuwa tuna sisi kwetu maisha semina za vijana hizi za chuo.
Semina ya vijana.
Vijana wa chuo kwenye kumjua Mungu. Yes, kwa nilikutana naye na ndo nikaanza pale pale nikaanza kuwa naye karibu na nini, kwa baadaye nikaanza kuona kama ana uwezo wa kuishi na mimi. Kwa ni cha kwanza nilijua alikuwa na hofu ya Mungu.
Wow.
Cha pili anajitambua, lakini cha tatu alikuwa na upendo wa kweli.
Anajitambua.
Ni mtu ambaye alikuwa na jari hata kama ukiwa mbali, ukiwa wapi.
Wow.
Unafahamu wanaume tunapenda vitu vidogo sana. Hata kama uko na mtu lakini jioni akwambia pole na kazi, unaendeleaje, vipi hali yako? Asubuhi pia ukiamka anakujulia hali, anakuombea Mungu akusaidie huko unakwenda kutafuta na vitu kama hivyo.
We.
Vinafariji sana. Yes, yes.
Safi. Sasa mbona ukuweka shepu na sura nzuri?
Shape na sura nzuri kila mtu anatamani vya kwake. Yaani zaka mtu anapenda shape sana, lakini zaka mimi napenda mtu mwembamba. Yaani mtu ambaye amenyooka.
Yaani hata wewe wembamba, weusi, weupe. Yaani wewe kuna vitu sijaviona kabisa yani kwenye choice yako.
Unajua issue ya uumbaji, unaweza kumpenda mtu akiwa ana umbile hivyo, baadaye akaja akaharibika, ndo unaanza kumkataa tena. Maanake mimi maumbile kwangu sio kipaumbele. Kipaumbele changu ni mtazamo wa mtu, hofu ya Mungu, lakini namna ambavyo anaendesha maisha yake. Yes.
Vijana Tanzania mmepata role model.
Watakunanga. Mimi natamani kwenye album mpya ina nyimbo ngapi?
Yeah.
Of course.
Fahamu yani.
Yes, album the same ina nyimbo 16 kama Kilimanjaro.
Umeenda vizuri.
Kwa hiyo ina nyimbo 16.
Ila wewe sio mvivu jamani.
Umeona eh? Alafu pia siku hizi hata wasanii wakubwa watoi album, utasikia tumetoa EP ama nini hivyo. Kwa nini wewe umeconcentrate kwenye album?
Kwa nini ninasema unajua album kwa sisi wasanii, album ni graduation. Album ni mafanikio ya mwisho ya msanii. Yes, yani ukiwa na uwezo wa kutoa album ambayo mtu anaweza akaisikiliza ukamshawishi. Leo hapa mimi kwenye dashboard yangu inasoma watu zaidi ya 40,000 wamesikiliza album. Sio nyimbo moja moja. Watu zaidi ya 40,000.
Full full.
Yes, watu zaidi ya 40,000 wamesikiliza album. Maana yake nikiwapanga leo watu 40,000 hapa si taifa pale nakaribia kujaza.
Ndio.
Yes, maana yake naona ni achievement kama watu 40,000 kwa kiwango changu. I know watu wanasikizwa milioni, data zinaongea huko, lakini kwa kiwango changu nikiwa na watu 40,000 na nimefikisha ujumbe 40,000, mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Mafanikio. Ya, umepata ulichokitaka.
Yes, kwa angalia hata wasanii wengi duniani wana album wakubwa. Yani tukianza kureview nikawa natoa nyimbo zangu hata zikiwa 100, lakini kama sina album nakuwa sija graduate. Kwa kuna kiwango nimeshafikia ambacho ni cha level ya wasanii wakubwa ambao wana
Wow. Kwa hapo una joho lako safi.
nisha graduate kabisa. Kwa utaenda status za nyimbo. Alikiba na album, na Vikenzo na album, Harmonize na album, nani Harmonize na Rayvanny na album, the same to Diamond an album. Ni kwa sababu maisha yao wasingefanya album mpaka leo wangekuwa bado hawajafika level za kimataifa.
Na nakuelewa.
Yes, kwa kipimo kikubwa cha msanii, mafanikio yako ni kutoa album na watu wakaisikiliza.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa album ya nyimbo 16 tunaipata wapi tukitaka kuisikiliza?
Album iko everywhere size duniani kote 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 kote. Album yangu inapatikana ukiandika tu Sam Silver Jamaica, inakuja album yangu yote duniani kwenye digital platform zote ambazo nasema.
Yeah.
Zitaje basi.
Digital platform ziko nyingi, ni zaidi ya 200.
Zitaje hata tatu.
Taja zile popular ambazo watu wananamili.
Ah, okay. Kwa maana ya ukienda Boomplay unaipata, ukienda Spotify unaipata, ukienda Audiomack unaipata, ukienda na YouTube pia unapata. Kwa hiyo kwenye album ina nyimbo 16 na nimeachia video 10. Kwa hiyo mtu akitaka yes, video 10.
Uko vizuri. Hivi ukienda huko wakipakua hivi simu kwanja unaingia?
Of course.
Satulege wote. Wewe kazi yote yani sabula kujaga.
Au uombe kazi ya umeneja.
Aka sio ya umeneja, hii ya utangazaji.
Mtume.
Sababu kelele zote hizi kumbe unapata mshiko. Yaani sijapenda.
Of course ina
Umeniumiza kihisia.
Na wewe anza kuimba.
ndio maana
Au
Umenishambulia. Umeniataki.
Ataweza kutoa album kaka?
eti umeniataka.
Sababu umeniataki.
ukipitia kwenye Instagram yangu huwa nashaga nchi Zinazotazama sana kazi zangu.
Naonaga.
Kuna Russia, kuna India, kuna South Africa, kuna Ujerumani na Kenya. Nashaga pia na makundi ya watu wanaonisikiliza. Nilikuwa nafanya analysis hata jana, kwenye kundi la watu wanaonisikiliza ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka 24. Alafu wanafuatiwa na watu 24 miaka 24 mpaka miaka 35.
Wow, so umewin.
Kwa hiyo ili kundi, yes.
Umewin. Umewin kwa sababu muziki wako si unawalenga hao hao.
Yes.
Yeah, umewin.
Yes, of course. Kwa imeenda sana, lakini pia nawaomba mashabiki zangu, hela yangu ya mziki ndo hela ambayo naihifadhi kwa ajili ya ada za wanangu.
Congratulations.
Kijana wangu aje kusoma vizuri, kwa hela zangu nazihifadhi huko.
Oh.
Mkinisupport mimi mziki wangu umesupport kijana wangu Davian aende akasome.
Wow.
Yes.
Oh, what a father. Hadi raha. Una dakika zako 3 Sam tuweze kuagana.
Yes, of course. Moja, nawashukuru sana Mamamia, mmekuwa mkinisupport since day one. Yaani mnani brand vizuri, lakini pia toka nimefanya interview ya hapa ilinipa nguvu ya kuinuka na kuanza kufanya mziki serious. Lakini pili imeniongezea namba.
Oh.
Yes, yani unajua watu wakisikiza, okay, amefanya kazi Mamamia. Why? Mamamia unajua hapa wanakujaga watu wazito. Sasa
Sisi shule yetu sio mbovu, hatuna shule mbovu sisi.
yes, kwa status imeongezeka.
Yeah.
Nawashukuruni sana kwa kuwa kazi zangu zimezidi kuongezeka ukubwa, lakini pia mimi nafasi yangu imezidi kuongezeka ukubwa. Kupitia Mamamia nimepata nafasi hata sehemu nyingine.
Yeah.
Nadhani mkiwa mnafuatilia nimepata hadi show, lakini pia nimefanya performance kwenye matamasha mengine.
Wow.
Yes, kwa mmeniongezea thamani kubwa sana na najali na kuthamini kile ambacho mmekuwa mkinisupport kila siku.
Mara pap mimi ndo meneja wako, afu pap tupata show Russia.
Tunaondoka.
Wewe watu nipo.
Rita arudi huyu.
Au ndo
Anarudi.
Ai, meneja hata arudi.
wataolewa na mzungu.
Narudi.
Aha, mimi nakwambia Rita arudi.
Narudi, narudi.
Kashasema tangu mwanzo. Kwa hiyo
Wewe utafanya nikaimwe visa mimi unajua ubalozi. Sam tunakupenda bwana.
usitegemee.
Asanteni sana.
Tunakupenda na yes, taja mitandao yako.
Kwa watu wanifollow huko jamani, mitandao ya kijamii ni natumia official Sam Silver. Kote ukienda Instagram, Facebook, huko X na mambo mengine.
Facebook,
Kwa natumia YouTube pia ni hivyo hivyo Sam Silver, yes.
YouTube pia official Sam Silver. Yeah.
Utapata album zangu zote mbili, utapata nyimbo zangu zote na habari zingine huko. Yes.
Asante sana. Nimefarijikaje?
Hamna hata kwa bibi hapo.
Abe?
Kwa bibi hamna.
Shoga yangu hivi ulijuaje? Wewe acha nitafanya fanya hapa nione inalowezekanika, lakini kwa kweli moyo wangu ulikuwa nitafuta kwa bibi.